Wasarrafahum kayfama sha'a izzatan wa iqtidara. Arada mal ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Ashhadu an la ilaha illa anta rabbi shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi alhajar wa naba'a alma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahhada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amemuumba binadamu kutoka kwa awamu kwenda nyingine. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anabadili nyakati kutoka kwenye nyakati kwenda nyakati zingine. Na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal, akilitaka jambo litakuwa na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu wewe ni mmoja, Mola wangu. Nashahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wako pia mjumbe wako, mbora wa viumbe, mtume ambaye katika miujiza aliyokuwa nayo mawe yalitoa salamu, yakamiminika maji kutoka katika mkono wake. Amani na salama zimimkie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumwaibisha Rasulul Umma. Allahu akbar wa qad danat bashairu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Bishara Nzuri zimekurubia. Waislamu watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Wartafat manakhiru yataraqabu almuslimuna fi jamii al-ardi hilala. Siku za usoni Waislamu wote wataupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, taarudan linafahati wastijabatan liamri wa talaban lilghufran wa sitran liluyub. Malengo ni kutaka kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka wastirike aibu zao, kutaka wapate msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanauhitaji huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal. Ayuha almuslimun, inna Allaha yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kile ambacho anachokitaka na anakichagua kile ambacho anachokipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua shahru Ramadhana mawila lisiyam alladhi ta'abbada Allahu bihi ibada kama ta'abbada bihi al-umama min qablina, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha ndanimo ibada kama jinsi alivyofaradhisha mwezi huyo katika umma zilizotangulia. Ibadallah, ndugu zangu waumini, shahru Ramadan mawila lisiyam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi unapatikana saumu, ambayo hiyo saumu faradallahu ala sayyidi khalqihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifaradhisha kwa mtume wake. Thumma mazala sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta wafatihi thumma samahu almuslimuna min ba'dihi fa'adhamu ma yaqau fi hadha ash-shahr huwa siyamu dhalikum ash-shahr atfan ala salati almuqarrarati fi alhayati kulliha. Mwezi huyo ndugu zangu aliofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa ni mwaka wa pili aliusaumu huyo mwezi, kisha wakasaumu Waislamu baada yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaendelea kuusaumu huyo mwezi miaka yake yote yaliyobaki duniani. Faadhamu ma yaqau fi hadha shahr, kubwa linalopatikana ndani ya huyo mwezi huwa siyamu dhalikum shahr, ni ile saumu ambayo mnaitambua, atfan ala salati almuqarrarati fi alhayati kulliha, pasina kuisahau swala ambayo imefaradhishwa katika uhai wa binadamu wote. Waislamu watukufu, La siyama duna swala, hakuna saumu bila swala. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee swala yako, apokee ibada zako, lazima uonekane umesimamisha swala tano. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inni ma'akum la in aqamtumus salah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema niko pamoja nanyi kama mtasimamisha sala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema mtaupata udugu wa Uislamu ikiwa ya kwamba mtasimamisha swala. Mwenyezi Mungu amesema fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hao ndio ndugu zenu katika dini. Waislamu watukufu, nada Allahu ibadahu nidaa karama la nidaa alama faqalat tabarakat asma'uhu wa jalla thana'uhu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaiteni kwa wito, wito bora, wito wa kuwainua, wito mtukufu, akawita nyote ni wacha Mungu enyi mlioamini. Akuwaita kwa wito wa alama na kuwatofautisha nyote, aliwaita wacha Mungu. Wazinifu wamo, matapeli wamo, waongo wamo, wale ambao waliowakosea wazazi wao wamo, waliokula vya watu kiharamu wamo, wote ndani ya huyu mwezi aliwaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Limadha la'allakum tattaqun, kwa nini Mwenyezi Mungu? Ili mpate ucha Mungu. Mata, lini? Shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu mwezi ipatikane saumu kubwa ambayo ndiyo moja katika vile ambavyo vinavyokamilisha Uislamu. Waislamu watukufu, siyamu shahru Ramadan ahadu arkani lislami lidham la yutasawwaru abadan min muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu thumma ya'madu ila fitrihi min ghairi udhrin la safarin wala marad. Somo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu kubwa kubwa, nguzo tano ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, Uislamu umejengeka katika nguzo tano: shahada, swala na saumu na hija, kadhalika na zaka. Kwa ni moja katika nguzo za Uislamu. Ni vigumu kabisa ionekane Muislamu amekula mwezi mtukufu wa Ramadhani pasina kuwa ameruhusiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi, wa inda al-muslimina al-muqarrar anna man aftara yawman min Ramadan amdan min ghairi udhrin la safarin wala marad fahuwa sharrun min az-zani wa sharrun min mudmin al-khamr bal yadhunnuna bihi az-zandaqata wal-inhilal. Waislamu wote wamezungumza, amezungumza Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi katika Salafu na Salih, amesema kwamba Waislamu wote wanatambua na wanalielewa hilo ya kwamba ikionekana mtu amekula mwezi mtukufu wa Ramadhani pasina kuwa udhuru wa kisheria, sawa safari au yuko katika hali ya ugonjwa au hali ya kike, Waislamu wote wanatambua ya kuwa fahuwa sharru minazani, ni mbaya kuliko hata mzinifu na ni mbaya kuliko hata mtu ambaye amekufa na kunywa pombe. Bali yadhunnuna bihi zandaqata walinhilal, bali Waislamu wana yakini moja ya kutambua ya kuwa huyu ni mnafiki katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyopotoka kutoka katika mstari ulionyooka. Amesema hivyo Imamu Dhahabi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndugu zangu waumini, saumu Ramadan tuaddunahu ruknan min arkani dinikum wa hadiyan min hadi nabiyikum sallallahu alayhi wasallam wa antum fi dhalika fi almaqam alawwal tastajibuna li amri rabbikum wastijabatu almu'mini li amri llah huwa unwanu alfalah wa tariqu an-najah wa biha yafuzu almu'minu fi dinihi wa barzakhihi wa ukhrahu. Qala Allahu ta'ala thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Waislamu, mnafahamu vyema ya kuwa kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni unwani ya kufaulu na ni njia ya kukupa furaha duniani, na pia ni kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuita usaumu, ukauitika wito wake Rabbul Izzati wal Jalal.
Na kuitika wito wa Allah anapokuita ni moja katika vitu vitakufanya wewe kufaulu duniani na kwenye barzakhi ukiwa kaburini na siku ya mwisho wakati unafufuliwa. Amesema hivyo Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa waliopata ucha Mungu. Mwenyezi Mungu alisema nimeleta saumu muupate ucha Mungu, kisha akasema na nitawaokoa hao walioitika wito wangu nilowaita, wakaitika kusaumu wakapata ucha Mungu, au mimi nitawaokoa na tutawacha madhalimu wale waliokaidika wamepiga magoti katika moto wa Jahannama. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuitika amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika vitu vinakuinua wewe dunia yako, akhira yako na kadhalika katika barzakh. Asaumu ibadatun wa ayu ibada, saumu ni ibada kubwa. Kipi kitakutambulisha kuwa ni ibada kubwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangazia ulimwengu katika hadithi al-Qudsi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rabbih au fima rawahu an rabbih, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno aliyopokea kutoka kwa Mola wake, hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, ibada zote mtakazozifanya ni zenu binadamu, isipokuwa saumu ambayo mtakayoifunga ni yangu mimi na mimi. Na Mwenyezi Mungu hajasema hivyo, akasema wanachuoni wakasema ibada nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ubora wake, lakini mbona hajazungumza hivyo katika hizo ibada? Wanachuoni wakatazama, wakatoa jambo ambalo linaufurahisha moyo wa Muislamu, linatupa elimu wanafunzi wadogo wadogo kama sisi. Wakasema ya kuwa siamu, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahadu arkani la amaliyati al-arba, ni moja katika nguzo nne za kufanyia kazi. Nguzo za Uislamu ni tano, moja ni ya kutamka tu kisha unakuwa Muislamu. Nne zilizobaki ni za kutenda, unafanya kazi, Mwenyezi Mungu aone kama umefanya kazi. Swala utaswali, utainuka, utasujudu, utarukuu, ni swala hiyo. Na saumu ni kitendo utafanya wewe, na hija utakwenda, utarudi, ni kazi unayoifanya. Na pesa utatoa, ni kazi uliifanya, ulitafuta pesa ukaitoa, ni zaka hiyo. Lakini hizi ibada nne, saumu ni moja katika hizo, lakini zote ambazo ni nne tunazozifanyia kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tatu zote walishazifanyia ushirikina binadamu, lakini saumu waligoma. Mwenyezi Mungu alikataa, haitowezekana kamwe waonekane matapeli, majambazi, wafumu, waongo, wamewaamrisha binadamu wasaumu kwa sababu hawana uwezo wa kufanya hivyo. Wakasema ama swala fal aslu fiha sujud, swala asili yake ni sujud. Fakam min atawaghiti abra tarikhi mutajabirin amaru nnasa an yarkau lahum wa yudhimuhum ta'dhiman la yaliqu illa billah fawaqau ma yushabihu salatan wa in kana fa'iluha la yuaddu muslima. Asili ya swala ni kusujudu na kurukuu, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo swala walishaifanyia ushirikina. Wangapi katika madikteta, majambazi, wa viongozi madhalimu walishawaamrisha watu kuwasujudia, na ilhali sijida anayefanyiwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo likajitokeza jambo ambalo linafanana na sala, na yule ambaye atafanya hicho kitendo anahesabiwa ya kuwa yeye ni mshirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu wa ashabul ukhdud. Au watu ni watu ambao waliwaamrisha waumini wawasujudie, wawe wanawasalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuna watu walisimama katika haki, walisema haki, walipambana, haki ikawa imesikika, wakachomwa na mfalme kule Tastur kule Yemeni, kwa sababu waligoma kuwasujudia na kuwapa heshima ambayo alipewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama zaka fal aslu fihi akhdhu almal, asili ya zaka ni kuchukua pesa. Fakam min atawaghiti mutajabirina abra tarikh amaru nnasa an yajma'u lahum al-atawati min al-amwal. Wangapi katika madikteta waliwaamrisha watu kufanya kukusanya zaka na wawaletee, likajitokeza jambo ambalo linafanana na zaka, Ikiwa ya kwamba huyu atafanya na nia ya kuwa ametoa zaka amepeleka kwa mtu kama huyu ahesabiwi kuwa ni Muislamu. Wanachuoni wakaona kumbe na zaka walimwengu walishaifanyia ushirikina. Wakenda mbali kidogo wakasema ama alhajju falaslu fihi tawafu haula alkaabati alatiq, asili ya hija ni kufanya tawafu pembezoni mwa Alkaaba ambayo ni alama kubwa ya Uislamu, ramza alkhuludi wa kaabati alislam, kam min waraika min jalali sami, alama ya Uislamu, alama ambayo ni vigumu kuondoka, itakaa milele. Ulioja utukufu wako wewe Alkaaba, miaka na miaka unazidi kuboreka na kuwa mzuri mbele ya Waislamu. Waislamu watukufu, asili ya hija ni kufanya tawafu haula Alkaaba, pembezoni mwa Alkaaba. Wangapi katika madikteta amaru nasa an yatufu haula urushihim au kuburi auliyaihim. Wangapi katika madikteta walioamrisha watu kufanya tawafu katika makaburi kama jinsi walivyofanya wale ambao walidai Uislamu kabla al-ayyam, na wale ambao waliweza kudiriki wakenda Egypte waliyaona haya katika misikiti mingi ambayo imejawa ndanimo makaburi na kufanya tawafu huko. Waislamu watukufu, kumbe hata hija kuna kitu kilitendeka kikafanana na hija, na yenyewe walishafanya ushirikina. Na mie niliona kabisa wakati na kwenda hija nilidiriki Muislamu amevaa irizi, kumbe hata hija inawezekana wakafanya ushirikina. Lakini siyam lam yaqa, lakini saumu haijawahi kupatikana, wala yaqa, na haitopatikana. Anna nasa, kama kuna watu watakuja kuamrisha ayabuduhu siyama, kuamrisha wengine wawaabudu kwa kusaumu, liannahu dhalika yukallifuhu akthara mimma yutiq, kwa sababu hii kusaumu kunamlazimisha au kuna mkosi mtu, kunamwomba mtu kile ambacho hana uwezo wa kukitekeleza. Ukiwa utamwamrisha mtu wa saumu, lazima uambatane naye nafasi yoyote ambayo anayokwenda. Akiingia chumbani kulala uende naye, akienda huku nenda naye, vyote hivi lazima uvifanye. Na Uislamu na mamiliari ya binadamu, ni vigumu kuamrisha watu kufanya saumu kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiona saumu ya kuwa ndiyo ibada haitofanyiwa ndani mwa shirki. Mwenyezi Mungu akaichagua saumu akawa ameinasibisha kwake idafata tashrif, akasema kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi, kila ibada ya binadamu, kila amali ya binadamu ni yake isipokuwa saumu, kwa sababu saumu ni yangu na mimi ndiye ninayejua jinsi nitakavyoilipa. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almu'minun, Waislamu watukufu, innaka lan tasuma akmala min wajhi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna Muislamu alishatokea au atakayetokea asaumu zaidi ya jinsi alivyosaumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alete saumu izidi saumu aliyoisaumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna, hajatokea na hatotokea. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunahitajika kutazama jinsi alivyosaumu. Tasahara nabiyukum sallallahu alayhi wasallam ala rutabat fa in lam yajid fatamarat, fa in lam yajid fatamarat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionekana na kula daku qariban jiddan min salati alfajr, thumma qala tasahharu, kisha Mtume akasema kuleni daku. Alivyosema kuleni daku, akasema fa inna fi sahuri baraka, katika kula daku kuna baraka. Hivyo ikaonekana Muislamu azitafute baraka sawa za maisha, sawa za ibada, sawa zake za familia, zinapatikana katika kula daku ibadallah. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametulazimisha tule daku ili tuishi mubarakin aina makunna. Aftara nabiyukum sallallahu alayhi wasallam ala rutabat fa in lam yajid fatamarat fa in lam yajid hasa hasawati min ma thumma qama yafzau ila salah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionekana anakula iftari kabla hajaswali, akawa amekula iftari ya tende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tende ambazo zilikuwa laini. Alivyokosa tende laini, akala tende ambazo zilikuwa zimemea, zimetoka kuchumwa. Kisha alivyozikosa hizo, akaonekana anakula bala, tende ambazo zimekaushwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walivyomtazama maswahaba Wakawa wanataka kumuuliza, akasema fima rawahu an rabbihi, hadithi al-Qudsi aliyoipokea kutoka kwa Mola wake, akasema Mola wenu anasema ahabu ibadi ajaluhum fitra, waja ambao nawapenda, waja ambao nawapenda mno ni wale ambao wanakula iftari kisha wanakwenda kuswali swala ya magharibi. Hivyo amesema Mola wenu, itakuwa ni vyema waadhini walitazame hilo, wawache Waislamu wale iftari kabla hawajaswali. Ndio utaratibu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. As-sadaqatu fi Ramadhana, sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu ambacho Uislamu ulikihimiza zaidi. Faqad kana rasulukum sallallahu alayhi wasallama ajwada ma yakunu fi Ramadhana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na ukarimu au lizidi ukarimu ukapindukia ukarimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asili yake alikuwa mkarimu, hakuwahi kuzungumza kumnyima mtu, mpaka watu wakasilimu wakasema anatoa kile ambacho hamwezi mkafikiria, wakatangaza kaeni kuweni Waislamu ili mpate ataya, mpate vile ambavyo anavitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa ndio ukarimu wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, japokuwa kuna beiti ambazo ni Zainul Abidin zilikuwa zinamfaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat la'uhu na'am. Hajawahi kusema la, hajawahi kumkatalia mtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliwahi kukataa mara moja tu aliposema hakuna Mungu apasaye kuabudiwa. Hivyo ulikuwa ukarimu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na waliomjia wakauona ukarimu. Mata matunakhi inda babi ibn Hashim turahi watalqa min fawadilihi nada, ukitua kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama unaupata ukarimu wake, unauona ukarimu jinsi unatembea katika mwili wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waislamu watukufu, akawa huyo ukarimu ukapindukia na ukazidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amesema sahaba wake ukarimu wake ulipindukia, ajwada ma yakun, alikuwa na ukarimu kuliko hata hewa ambayo inawapitia binadamu. Waislamu, hewa imchagui kafiri na Muislamu, ikipita ikiwa ni nzuri inawapitia nyote na kuwaburudisha. Hadha, huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na ukarimu wa kupindukia, alimpa kila mtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Thumma taassa bihi sahaba, masahaba wakawa wameigiza kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakatazama jinsi alivyofanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akawa Umar ibn al-Khattab ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani amejiwa na mtu akamwambia, alkhaira ya Umar, kuna khairi ewe Umar, juzita aljanna, Mungu akulipe pepo, uksubunayati wa ummahunna wa kullana min azamani junna aqsamtu billahi latafalanna. Mungu akulipe pepo ewe Umar, Mungu akulipe pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wavike mabinti zangu, tuna njaa, tunasumbuliwa, tuna matatizo, na kuwapia kiongozi wa Uislamu, aqsamtu billahi latafalanna, na hapa kwa jina la Mungu utalazimika kufanya. Kiongozi wa Uislamu akamtazama huyu Muislamu alivyokuja, mbona ameapa mimi nalazimika kufanya? Akamwambia, wa in lam afal yakulu madha, kama sitofanya ndio utanifanya nini? Akasema, idhan aba Hafsi la amdiyanna, nitaondoka. Kiongozi wa Uislamu, baba wa Hafsa, nitaondoka. Akamwambia, wa in madaita yakunu madha, na ukiondoka ndio patakuwa nini? Akamwambia, idhan aba Hafsi la tusalanna yawma takunu al-utiyatu junna wa mawqifu al-mas'uli bainahun imma ila nari wa imma ila al-janna. Akamwambia, nikiondoka ujue ya kuwa utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kile mtu alichokitoa kitamziwia kufika katika moto wa Jahannama. Hiyo siku ni siku kuna njia mbili tu, ima moto au kwenda peponi.